Ya unabii wa mke wake kwa Yuda. Kwa unabii ambao Yakobo anautoa anaposema Yuda, ndugu zako watakusifu.
Amina.
Akaongeza, maana Yuda ndugu zako watakusifu ni neno aliyosema Lea. Akaongeza la pili, wana wa baba yako, maana kukusifu alitamka mama yako. Sasa na mimi nakupa kibali. Unanisikia? Hiyo neno kusifu alitamka Lea. Hiyo neno kusifu alitamka Lea. Lakini kwa matukio Yuda uliyoyafanya, na mimi baba na saini ya kwamba sasa mimi si saini usifiwe, na saini ndugu zako wakuinamie, na saini wanaokuchukia wakuinamie, na saini wanaokuchukia wakuinamie, na saini wanaokukataa wakuinamie, na saini wanaokukataa wakuinamie, na saini wanaokupiga vita wakuinamie. Alafu ndo akasema yale maneno yanamaanisha nini? Ya kwamba na yoyote atakayejitutumua kupigana na wewe Yuda, weka mkono shingoni, nyongelea mbali. Weka mkono shingoni, nyongelea mbali. Hebu sema na weka mkono kwenye shingo za adui zako, na wanyongelea mbali, na wanyongelea mbali, na wanyongelea mbali. Huo unabii Yakobo aliyoutabiri kwa Yuda aliutabiri akiwa Misri. Wakati anautabiri Benjamin anaishi, wakati anatabiri Yusufu anaishi. Na Yusufu kwa sababu alikuwa kiongozi kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa ameachilia utawala kwa mdogo wake. Maana aliwaambia mimi nitafia hapa Misri. Kwa hiyo Yusufu utawala wake na ndoto zake ziliishia Misri. Lakini kuna jamaa liliposimama kule Misri likakataa kufa ndoto zake zisife, likamwibua Yusufu na Benjamin. Mzee akasema sasa mimi na saini kila alichosemaga mama yako Lea ya kwamba watu watakusifu, mimi nasema wakuinamie. Alafu atakayejitutumua weka mkono shingoni, nyonga. Huo unabii ukaendelea. Yuda alipotabiriwa akafa, hajaona kwamba adui zake anawanyonga vipi, lakini neno lilikisemwa limesemwa. Wakaondoka wakaenda Kanani. Walipofika Kanani, miaka ikaendelea, miaka ikaendelea, wakiongozwa na waamuzi. Lile neno la kinabii linawafuatilia. Neno ninayoyatamka hapa yanakufuatilia, yanaiona hatima yako. Yakobo alishakufa, lakini neno la kinabii likawafuatilia. Mnisikilize washirika wa kanisa hili, tuna mzee ameishi zaidi ya miaka 98, amemaliza.
Lakini wakati mzee Mtafya anaongea, hata yeye hakujua anatuunganishaje. Ninatabiri asubuhi ya leo, wakati mtumishi wa Mungu anakuja kusimama kuthibitisha muunganiko wa kinabii, baba alipomaliza mwendo walikuwa naye yeye. Mimi nilitabiriwa nikaondoka Mbeya. Baba alipoanza kuugua akamwita mzaliwa wake wa kwanza. Wakati anamaliza mwendo anamweleza habari zangu. Huyu bwana mzee alipokufa akanipigia simu akaniambia, baba yako ameondoka. Mzee Mtafya ni baba yangu. Maneno yake yanaishi. Maneno ya Yakobo yaliishi kwa Yuda. Sasa tunataka kwenda kuona yalitimiaje walipokuwa Kanaani. Yalianzaje kutimia walipokwenda Kanaani? Maana walipofika Kanaani, Yakobo aliyetabiri aliondoka. Lakini kumbukeni Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, maneno yangu hayatapita. Neno lolote analotuma mtumishi wa Mungu lililotoka kwenye kinywa cha Bwana, mbingu na nchi zinapita, lakini maneno hayapiti. Wakafikia mahali wanachagua mfalme. Waisraeli walipochagua mfalme, ikatokea upako ule ule wa upendeleo wa kibinadamu, wakamchagua mtoto kutoka kwa Benjamin. Mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli, ni wa kabila la Benjamin. Mungu akasema sawa, mmechagua nyinyi, mmempaka mafuta ninyi, lakini mimi nina wa kwangu, maana tamko lilishatolewa. Unabii unaendelea. Hebu sema unabii unaendelea. Hebu sema unabii unaendelea. Sasa leo tuna nabii mbili zinazoendelea. Wahubiri tulioko hapa tumetabiriwa kuunganishwa na mzee akaondoka. Sema unabii unaendelea. Yakobo akatabiri akiwa Misri, alafu aliporudi Kanaani, mzaliwa wa mfalme wa kwanza akatoka kwenye kabila la Benjamin. Lakini unabii hauzuiliwi na namna wanadamu wanavyoweza kuupinga. Pastor Eliud Mtafya, sasa njoo uendeleze ule unabii, utuambie unabii wa Yakobo unatimiaje kwenye nchi ya Kanaani. Wakristo wasimame wapige makofi wakati tunatimiza unabii wa mzee Mtafya, lakini tunatembea na unabii wa Yakobo.
Mbeleni. Lazima tuwe na majina yenye tafsiri inayomtafsiri Mungu. Bwana asifiwe, yatakayoleta matokeo chanya kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yuda. Hey! Yuda. Ya. Kumbe tafsiri ya Yuda sio unapewa tu jina unaitwa wewe, utaitwa sikujua. What of the meaning is sikujua? Wewe utaitwa matatizo. Aya.
Masumbuko.
Wewe unaitwa why? Wewe unaitwa cha usiku. Aya, cha usiku. Cha usiku. Kumbe kuna majina ovyo. Nimempenda huyu mwanaume mwenye jina hili anaitwa Yuda. Kwa bahati mbaya simjui, lakini lazima nimtafute kwenye ulimwengu wa roho nimjue, halafu nijifunze kwake. Kumbe Yuda ni sifa za Bwana. Nataka maisha yako yawe sifa za Bwana. From now, kuanzia sasa kila mmoja aliyeko hapa awe sifa na jina lako liwe sifa Wacha nisome neno la Mungu alafu nitokee hapo, alafu niunganishe, alafu tusonge mbele. Sura ya 16 kitabu cha Samueli wa kwanza. Sura ya 16. Haleluya. Sura ya 16 mstari wa 11. Sura ya 16 kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Hilo neno kwenye kitabu hiki cha Samueli 16 aya ya 11 linaonyesha Masihi wa Bwana Samueli ameingia kwenye boma, ameingia kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Yese. Nyumbani kwake ghafla, kufumba na kufumbua, maana hata taarifa hazikuwepo. Aliogopa kutoa taarifa kwa sababu alikuwa anamuogopa Sauli. Mtumishi wa Mungu Masihi wa Bwana akaingia. Wamekusanyika hapo familia yote, kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Watoto wengi wa Yese wamekusanyika. Maandiko yanasema anauliza Samueli, Yese, watoto wako wote wapo hapa? Maana yake nini neno hilo? Maana yake Samueli alikuwa anatafuta, amewaona lakini bado anatafuta. Ndiyo maana ya hilo swali, watoto wako wote wako hapa. Maana yake nini? Kwa nini Samueli anasema hivi? Na amewaona akina Shama, na amewaona akina Eliabu, watu wenye mili mikubwa mithili ya Wanyarwanda, watu wenye mabodi makubwa. Anawaona wapo wamepita na wamevaa mavazi ya kivita, wanaonekana ni watu wenye uwezo. Lakini kwa nini? Kwa nini anauliza swali hili? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake sio kila mtu Mungu anaweza kumtumia. Bwana asifiwe. Sio kila mtu Mungu anaweza kumtumia kwenye mambo ya ufalme wake. Sio kila mtu. Hasa kama sio kila mtu, swali la pili ama B yake ni nani basi huyo? Kama sio kila mtu, kama sio Eliabu, kama sio Shama, kama sio nani, kama sio fulani, nani huyo ambaye